Refresh.
And we also have WYSE kwenye Refresh ya Wasafi TV. WYSE ni msanii upcoming, msanii ambaye tumemfahamu kupitia Ben Pol, lakini why is it kwamba tunazidi kumsikia Ben Pol sana kwenye muziki kuliko tunavyokusikia wewe? Kumekuwa na ukimya mwingi sana kutoka kwa WYSE kwenye upande wa muziki. Plan zako za kuachia kazi mpya zipo vipi?
Miezi kadhaa iliyopita nilikuwa nimebanwa kidogo na kumaliza chuo kwa sababu mimi nimesoma mambo ya sayansi, maabara na nini, kwa hiyo masomo fulani kidogo yalikuwa magumu, ukimess tu unaweza ukadisco na nini. Kwa hiyo ratiba ya chuo ilikuwa imenitight kidogo, lakini nimemaliza sasa hivi na ngoma zangu zipo tayari na video tarehe 23 inatoka pia, kwa hiyo watu wasubiri. Baada ya hapo itakuwa tu mfululizo kwa sababu kazi zipo nyingi, nilikuwa na rekodi sana, nilikuwa na shoot sana pia.
And on top of that, Ben Pol ameachia kazi mpya inaitwa Wakuone, and I've heard huku na kule kwamba wewe una mchango wako kwenye hile ngoma. Umeplay part gani kwenye ngoma hiyo ya Wakuone ya Ben Pol?
Ile nyimbo nimeandika kama asilimia 75 au 80, ikiwepo mistari ambayo alikuwa anaimba Jux. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimeshiriki kuiandika. Nimeandika verse ya kwanza, nimeandika pre-chorus. Kwa hiyo nimefarijika kwa sababu nimeona watu wengi wanapenda, nimeona Jux anaimba ile sehemu, kwa hiyo na ni watu ambao tulikuwa tunawaangalia tangu tuko wadogo, tunakuwa tuko shule. Kwa hiyo nikaona ya kitu kikubwa na kitu kizuri sana.
Speaking of Nini, hivi recently tumekuwa tukikuona na msanii Nini kwenye status, mkipostiana selfies za kutosha and stuff like that. Kuna mahusiano gani kati yako wewe na Nini?
Nini niweze kusema tu kwamba ni msichana mzuri, ni msichana ambaye ana kipaji, unajua. Kwa hiyo kama kuna chochote watu watajua tu, lakini ni msichana mzuri sana na ni msichana ambaye ana kipaji sana pia.
Refresh.